Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuweza kuomba uweze kusubscribe, like and share, ili ninapoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima, bila kuegemea saidi yote, ukabila, siasa wala dini. Mambo ni mengi nchini Kenya, muda ndio mchache tu. Leo nataka kuzungumzia kuhusu mawiano ambayo kuhusu mawiano ni makina nani? Leo nataka kuzungumzia kuhusu mawiano. I wish you all the best. May God bless you so much. Amazing day. Nimefurahia sana. Nilikuwa na jog jog, nilikuwa kwa tumisitu hivi 1212. Amazing hewa, jua iko. Tunafurahia Mungu ya kila wakati unapokuwa uhai, kuwa mtu wa kufurahia, cheka tu peke yako. Niko peke yangu hapa lakini nacheka kama wazimu. Kwa sababu gani? Ni uhai. Mungu akikupatia uhai, unafaa kushukuru sana. Unafaa kushukuru sana kwa mambo zingine dogo dogo. Unajua watu usahau sana kushukuru, wanashukuru wakipata. Kuna watu ushukuru wakipata. Lakini kuna watu ambao wanashukuru Mungu kwa wakati wote, wanashukuru Mungu kwa chochote ambacho wako nacho. Na hapo ndio unakuta watu wengi huanga wanasahau ya kwamba ukimwomba Mungu wakati uko na shida, Mungu hata sometimes anaweza kosa kukubariki, yeah, kwa sababu uko na shida tu, ni kumaanisha tu hiyo shida yako ikiisha, utaweza kuwa umepotea kabisa. So ni vizuri kabisa uwe nazo ama hauna, uwe unamshukuru Mungu tu, ni kama tu ulikuwa nazo. Yeah? Thank God in every circumstances. Yeah? Hata ukiwa weak unasema I am weak but strong. Yeah? Uwe mtu wa kushukuru, kuwa mtu wa kuwa na sifa, unaambia Mungu asante sana kwa sababu niko na mikono mizuri, niko na miguu mizuri, naweza kanyanga dunia, nitetemeshe, niende nifanye kazi na watoto wangu waweze kupata chakula. Kwa sababu kuna watu wengine hawezi shukuru Mungu kwa sababu ya uhai, ya afya. Wengine wanauza mashamba bana. Wengine wanauza mashamba, ugonjwa na kesi zinakuanga mbaya sana. So unasikianga hata watu wanga wanaepuka sana na magonjwa. So mimi nakuombea Mungu kila wakati ukuwe na moyo wa kushukuru, moyo wa kuambia Mungu asante, moyo wa kuambia Mungu kama sio wewe tungekuwa hapa. Ukishukuru Mungu wakati huo ndio sasa baraka huanga zinakuja. Usiogojee wakati uko na shida, hapana. Omba Mungu kwa kila wakati. Na nimeenda kaa nasema huwe unashukuru Mungu wakati wote. Hata kama unakaa ni kama uko nazo. Na usinyenyekee na usibendovea mtu, usiende kubendova. Unaenda kunyenyekea aje kwa mtu bana? Yeah? Kupiga magoti, unapigia binadamu magoti na kesho anakucheka. Usikai pigia mwanadamu magoti. Ni vizuri sana kila wakati unapotembea, unapokula, unapokunywa, unapiga magoti, unaambia Mungu asante Mungu kwa yale ambayo umeyatenda. Asante Mungu kwa safari, asante Mungu kwa kukula, asante Mungu kwa hewa safi, asante Mungu kwa sababu ya leo. Wengi hawakuweza kuona leo. Hebu imagine kuona tu leo ni baraka. Leo umeiona ni baraka, umejua news ya leo ni kwa sababu gani? Mungu amekuweka leo. So video ya siku ya leo ilikuwa tu kusema watu wangu, mtulie, mtulie, shukuru Mungu. Una watch hii video kumaanisha umeweka bundles. Kuna mtu ambaye ana hizo bundles bana. Kuna mtu ana bundles. Kuna mtu hawezi ona leo na hata iona mambo yake, chapter yake ilishafungwa. So ni wakati wako mkubwa sana kufikiria Mungu hajakufungia chapter. Zidi kushukuru, zidi kuona kwamba ni Mungu amekuweka siku ya leo. Ya? Na kila wakati unakosa kuwa mtu tu wa kulalamika. Kulalamika kila kitu, serikali saidia. Wewe utasaidia serikali wapi? Sasa kama utaenda ufanye kazi, unalilia serikali. Enda ufanye kazi, enda usome. Masomo ni muhimu zaidi, ama usomeshe watoto wako. Unaweza kula matunda ya watoto wako, lakini watu wengine wanaonanga kusoma sitasomesha watoto, hapana. Ama sikuendelea kimasomo, sitaendelesha watoto kimasomo, hapana. You never know. Somesha mtoto wako, uza hiyo ng'ombe, peleka mtoto wako school, aende asome. Mambo inaweza kuwa mzuri hapo baadaye, you never know. Lakini elimu ndio inatoa ile upumbavu, elimu na elimu izeeki. Lakini ukiambia mtoto wako weka biashara, hautaenda kusoma, na biashara ikifungwa, biashara ikianguka, tabaki amefungua ingine ambayo ingine hatujui kama itaanguka kesho.
So amazing video. Hii ni video hata mzuri sana kuliko hata zile ambazo wanga tunaiweka. Ukishika positive utashika kitu. Nimesema unapoamuka, unapokanyanga dunia, unakanyanga vizuri. Kuna mtu ana mguu moja. So kanyanga dunia vizuri. Wacha watu wakuambie unaringa. Yeah? Sasa utatembea aje? Ringa. Ringa kwa sababu ni Mungu amekupatia. Sijasema ujionyeshe. Nimesema uringe. Ringa vizuri, kanyanga dunia vizuri because you never know. Kesho you never know. Kesho ni ya Mungu, ya kuku ndio mayai. So shukuru Mungu kwa kila wakati. Servus. Alles gut? Ja, ich mache nur kleine Video. Schöne, schöne, schöne Tag noch. Genau. Na umshukuru Mungu. Ya, pia ashukuru Mungu. Ni kwa sababu namwambia ashukuru Mungu, ni kwa sababu hatujui ya Mungu, hatujui ya kesho. So mi naishi leo, nafurahia sana, ya kesho sijui. So mi nakuishia all the best. May God bless you so much. Amazing day, na tutaongea wakati mwingine tukiwa na time. Nitawatolea tuka video kama haka nikiwa pahali kwa msitu wakati nimekaa tu peke yangu, wakati najifikiria. Ukiwa pahali kama hapo unajifikiria sababu uko peke yako, unajua eh? Uko peke yako. So sometimes ni vizuri kukaa peke yako, si kila saa ati unatembesha watu masafari. Hapana, tembea safari yako, tembea hatua yako. Kama uko na miguu fupi, kanyanga hatua 5, na hizo 5 ni zako. Wacha kukanyanga hatua 10. Ukienda kujiweka kwa kiatu cha hatua ya 10, unaenda kukaa na wanachama wanatoa ngiri 10 per day. Niliingia chama na wanatoa 10,000 per day. Ai, hapana, weka na chama yako ya soso, Mungu atakuinua ukuje so 2, so 3. Na itafika hiyo wakati ambayo mtakuwa mnatoa chama ya ngiri 10, chama ya wadosi. So wacha tuombe Mungu atusaidie kukanyanga bio yetu, kushukuru kwa sababu ya leo, ya kesho ni mengi, Mungu atatubarikia, au sio? So ilikuwa tu video tu ya jokes. Leo sikuwa na content. Leo niko kwa msitu. I wish you all the best. May God bless you so much. Nawapenda sana. Na kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, na kuweza kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima, bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Chao chao, auf Wiedersehen. Ich wünsche euch alles Gute. Amazing day. Nimeshukuru Mungu sana na nimeenda.